Kila nchi huru duniani kote hujumuisha tamaduni moja au zaidi za kipekee za kisiasa.
Tamaduni kama hizo huathiri lugha inayotumika kwa ajili ya mawasiliano, dini inayoabudiwa na mawasiliano baina ya watu.
Tamaduni hizi zimekita mizizi katika mila za jamii na uzoefu wa pamoja wa kihistoria. Pia kila mtu ana utamaduni wa kipekee wa kisiasa kulingana na historia binafsi. Video hii inaelezea dhana ya utamaduni wa kisiasa, utafiti wake, aina zake, yaani finyu, tawaliwa na shirikishi, na maana zake katika mazingira ya kisiasa ya Tanzania. Kwa mujibu wa wanasayansi ya siasa wa Marekani, Gabriel Almond na Sidney Weber, utamaduni wa kisiasa ni mielekeo fulani ya kisiasa, yaani mitazamo kuhusu mfumo wa kisiasa, taasisi zake na mitazamo kuhusu nafasi ya mtu binafsi katika mfumo husika. Ni zao la historia ya pamoja ya mfumo wa kisiasa na historia ya maisha ya watu binafsi katika mfumo huo. Hivyo, utamaduni wa kisiasa huathiriwa sio tu na matukio makubwa ya umma kama vile uchaguzi, sheria na harakati za kijamii, bali pia na uzoefu wa mtu binafsi. Uzoefu binafsi kutokana na malezi, elimu na maadili unaweza kujenga mitazamo ya mtu kuhusu masuala ya kisiasa. Utamaduni wa kisiasa wa jamii huunda maadili na mwenendo wa kisiasa na unapaswa kuoana na mfumo wa kisiasa wa jamii husika. Kama sivyo, uhai wa utawala uko hatarini. Katika kitabu cha pili cha Republic, Plato anajadili muundo wa dola mji ufaao na elimu ya raia wake. Andiko hili linasisitiza wazo la kuandaa watu kuanzia umri mdogo, kufuata kanuni na maadili ya jamii yao ili kuhakikisha maelewano na utulivu wa jamii husika na mfumo wa kisiasa unaotawala jamii hiyo. Uainishaji wa Almond na Weber wa tamaduni za kisiasa katika mpangilio finyu, tawaliwa na shirikishi huweka msingi wa kuelewa jinsi wananchi wanavyotambua jukumu lao ndani ya mfumo wa kisiasa. Katika utamaduni wa kisiasa wenye mtazamo finyu, raia wanakuwa na ufahamu wa kijuujuu wa uwepo wa serikali na wanaishi maisha yao karibia kwa kiwango cha kutosha bila kujali maamuzi ya serikali husika na bila taarifa za matukio ya kisiasa. Nchini Tanzania, wengi wa raia hawa wako katika vijiji visivyo na huduma ya mtandao au vyombo vya habari kama redio na televisheni. Katika utamaduni wa kisiasa tawaliwa, raia wana ufahamu tosha kuhusu uwepo wa serikali na maamuzi yake yanawaathiri kwa kiasi kikubwa na wana nafasi ndogo ya kupinga. Mtu anakuwa na ufahamu wa siasa, wanasiasa na taasisi za kisiasa. Hata hivyo, taasisi za kiutawala zinakuwa na ushawishi mkubwa kwa wananchi, huku maoni machache yakipokelewa kutoka kwa wananchi hao. Hivyo, mchakato wa maamuzi unatoka juu kwa watawala kwenda chini kwa watawaliwa, huku serikali ikielekeza sheria na sera ambazo lazima zifuatwe. Kwa hiyo, ingawa raia wana ufahamu wa masuala ya kisiasa na kuelewa miundo yake, uwezo wao wa kushawishi maamuzi ya kisiasa kwa kawaida huwa na vikwazo. Katika utamaduni wa kisiasa shirikishi, watu wanaathirika na maamuzi ya serikali, lakini na wao pia wanakuwa na uwezo wa kuathiri maamuzi ya serikali husika. Ushiriki wao huenea kwenye mfumo mzima unaojumuisha nyanja za kisiasa na kiutawala. Ushiriki ni pamoja na kutoa maoni katika mchakato wa kisiasa na kuathiriwa na sera zinazotokana na hayo maoni.
Kwa mtazamo wa Almond na Weber, utamaduni wa kisiasa ni sehemu muhimu katika jamii, kwani huamua jinsi raia wanavyoshirikiana na serikali yao na huchagiza utendaji kazi wa mfumo wa kisiasa.
Hii pia huonyesha kiwango cha imani na uhalali ambao watu wanaipa serikali yao. Aidha, Almond na Weber wanatoa hoja kwamba utamaduni wa kisiasa shirikishi ulio thabiti ni muhimu kwa demokrasia yenye afya, kwani unahimiza ushiriki hai wa wananchi katika michakato ya kufanya maamuzi na kuiwajibisha serikali.
Tanzania ina dalili za uwepo wa tamaduni za kisiasa tawaliwa na shirikishi, hasa kwa kuzingatia watu wanaoishi maeneo ya mijini katika mikoa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na mingineyo. Licha ya kufahamu uwepo wa serikali na matendo yake, watu wengi mara nyingi wanahisi wana wigo mdogo wa kutokubaliana na maamuzi ya serikali, ambayo ni moja ya sifa ya utamaduni tawaliwa. Kwa kawaida utasikia watu wenye utamaduni wa kisiasa tawaliwa wakisema, kwa mfano, huwezi kushindana na serikali katika mazungumzo yao ya kila siku. Hata hivyo, Tanzania imekuwa na vuguvugu la mabadiliko ya kisiasa, hivyo taratibu kuelekea kwenye utamaduni wa kisiasa shirikishi. Mabadiliko haya yanadhihirika katika ongezeko la mwamko wa kisiasa miongoni mwa watu, ongezeko la ushiriki wa raia katika midahalo ya kisiasa na madai ya uwajibikaji na uwazi wa serikali. Kelele za wananchi na hatua za kisheria zilizochukuliwa na Watanzania baada ya kupata taarifa ya mkataba wenye utata wa serikali ya Tanzania kuikodisha kampuni ya DP World ya Dubai kuendesha bandari ya Dar es Salaam inaonyesha dhamira ya kipekee ya kuiwajibisha serikali yao. Ingawa lilitupiliwa mbali kwa haraka, shauri la kupinga uhalali wa mkataba wa bandari lililowasilishwa na raia wanne katika Mahakama Kuu ya Mbeya linadhihirisha umakini wa wananchi na kutaka kwao kuwepo kwa uwazi katika masuala yanayohusu rasilimali za taifa. Ujasiri wa watu kama Boniface Mwabukusi, Mdude Nyagali, Willibrod Slaa na Rugemeleza Nshala wa kukosoa wazi wazi mkataba wa bandari licha ya hatari ni kielelezo cha uwepo wa nguvu ya Watanzania wenye utamaduni wa kisiasa shirikishi. Watanzania walionyesha wasiwasi wao kwenye mitandao na majukwaa mengine kuhusu mkataba wa bandari. Bi Maria Sarungi Tsehai, mwanaharakati maarufu nchini Tanzania, aliendesha mijadala ya mtandaoni kuhusu suala hilo kupitia jukwaa lake maarufu la Maria Spaces kwenye jukwaa la kidijitali la X. Moja ya mjadala kama huo ulioitwa Sakata la Bandari, Usalama na Maslahi ya Tanganyika ndani ya Muungano ulifanyika tarehe 8 Juni mwaka 2023. Vilevile, majukwaa ya X ya kidijitali kama vile Change Tanzania yenye lengo la kutetea haki ya raia kutumia uhuru wao kujieleza yanazidi kupata umaarufu na wafuasi zaidi. Aidha, kwa kukaidi maonyo batili ya polisi, kikundi cha vijana wakiongozwa na mwanaharakati mwenye shauku Deus Dedith Soka waliingia mtaani kuandamana. Hata hivyo, ujasiri wao huo ulidhibitiwa haraka na polisi kwa kukamatwa. Katika siasa za kila siku, mchanganyiko huu wa utamaduni wa kisiasa tawaliwa na shirikishi huathiri sera na utendaji kazi wa serikali, hivyo kuilazimu serikali kuweka uwiano kati ya kudumisha mamlaka na kutekeleza madai ya raia wenye ufahamu zaidi wa masuala ya kisiasa. Isitoshe, Watanzania wanaiwajibisha serikali yao kutokana na tatizo la umeme linaloendelea nchini. Hawakubali mambo kijuujuu, bali wanadai uwazi na masuluhisho ya vitendo. Umma unasisitiza kupata maelezo ya kina kutoka kwa viongozi wa kisiasa na watendaji wakuu wa Shirika la Umeme Tanzania, yaani TANESCO. Pia Watanzania wanatoa wito wa kuwepo kwa vyanzo anuwai vya nishati na ubunifu kama vile jua na gesi kama ilivyo katika nchi nyingine za Afrika. Mtazamo huu wa wananchi wanaojituma kudai haki zao unaonesha hisia kali za uwajibikaji wa kiraia katika kudai utawala bora na utoaji wa huduma za jamii. Kwa kubana uhuru wa kisiasa na kukandamiza upinzani, utawala wa kiimla nchini Tanzania chini ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, umekuza mazingira ya hofu na kutoaminiana ambayo ni hatari kwa demokrasia yenye afya. Hili limedhihirika zaidi kuanzia mwaka 2016 hadi 2021 chini ya utawala wa hayati Rais Magufuli, pindi mikutano ya kisiasa na haki nyingine za kidemokrasia zilipopigwa marufuku au kubinywa kwa kiasi kikubwa. Hali hii hudhoofisha mijadala katika jamii na kuzuia ushiriki hai wa kisiasa wa raia, kwani wanaweza kuogopa kushughulikiwa kwa kutoa maoni tofauti na ya serikali. Zaidi ya hayo, kutokuwepo kwa taasisi imara na utawala wa sheria chini ya utawala wa kiimla kunadhoofisha uwazi na uwajibikaji ambazo ni nguzo kuu za jamii ya kidemokrasia. Kwa hiyo, hali kama hizo huzuia ukuaji wa utamaduni wa kisiasa shirikishi ambapo raia wanahisi kuwezeshwa kushiriki katika mchakato wa kisiasa na kuwa na ushawishi katika maamuzi yatokanayo na mchakato huo. Nguvu ya taifa lolote ipo katika ushiriki wa kikamilifu wa raia wake katika michakato ya kiutawala na ufanyaji maamuzi. Wakati Tanzania inakabiliana na mapungufu ya utawala wa kiimla, uimara wa raia wake, madai ya uwajibikaji na wito wa uwazi katika usimamizi wa matumizi ya rasilimali za umma ni dalili za matumaini. Madai ya kuwepo kwa vyanzo anuwai vya nishati na ongezeko la raia kudai utawala bora ni ushahidi wa ukuaji wa ukomavu wa kisiasa wa taifa. Safari ya kuelekea Tanzania ya demokrasia ya kweli iko katika kutoka kwenye tamaduni za kisiasa finyu na tawaliwa na kwenda zaidi kwenye utamaduni wa kisiasa shirikishi.
Hivyo basi, ili Tanzania ipige hatua kuelekea utamaduni thabiti wa kidemokrasia, ni lazima raia waendeleze harakati za mabadiliko ya katiba, wakumbatie utamaduni wa kisiasa shirikishi na wadumishe kanuni za kidemokrasia.
Tembelea elimuraia.com ili kusoma zaidi kuhusu utamaduni wa kisiasa Tanzania. Jiunge nasi wakati mwingine kwa mwendelezo wa elimu ya uraia kwa wote. Mpaka wakati ujao, endelea kuhoji, endelea kujifunza.